Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami napona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho.
Ah, sawa, my love. So, see you next time. Okay? Take care, eh?
Okay, have a nice trip.
Thank you. You know I love you. Bye.
Okay.
Aka haya nzungu yule kankuja fanyani humu? Si bure, ipo namna. Kuna jambo humu kankuja fanya. Dongo bwana, watu wasema siku zote Mungu akitaka kupa hakuleta barua.
Aka, si barua pekee tu, hata SMS hakuandiki.
Kumbe walijua hilo eh?
Nsijue vipi na mimi naishi kwenye dunia hii.
Bwana, mie leo najionea maajabu, kwa sababu siku zote nafikiri wazungu wakaa mijini tu, kumbe mpaka huku ng'ambo wakaa.
Ka, kunaona nzungu wapi leo jamaa yangu?
Leo katika pita pita zangu napita huku kwa Musauso kwenye ile nyumba apangishayo,
Ile leo sebuchono.
ewa, kupita pale ghafla nankuta mzungu atoka na kile kibinti, sijui akiita Hamida sijui nani.
Hamida huyu aliyemaliza form 4 mwaka jana.
Basi yule nina wasiwasi mwanamkewe, zile mpesa tukazichukue.
Mpesa.
Aka
Hata ndazichukua kwa namna gani?
yule tukifika pale twankamatia.
Tukishankamatia twenda mwambia je na kizungu hakipandi hapa. Lakini nakumbuka mie ninaye yule rafiki yangu yule aliyekuwa demu wa zamani yule Sapuna. Yule soma kidogo Kiingereza cha kuombea maji kipo. Wacha mimi nimfuate ili atuandikie baadhi ya maneno.
Hili jambo ni letu mie na weye. Suala la kupata pesa tukazigawa mafungu matatu sitaki.
Kwani wanifundisha kazi kama hiyo mie? Mie natambua hadi kwamba pesa hapa ndio bilisi kubwa. Mie ndo anshirikisha kwenye mambo mengine tu yule, si swala la pesa. Wewe kazi ya kuandika tu hivi tukafikisha.
Basi kama ni hivyo si wazo baya. Ukifika mwambie akuandikie karatasi tatu. Ya kwanza tushakukamatia, ya pili watu haribia maadili, ya tatu kwenda kushitaki au tupe pesa.
Ni kusha. Hiyo kazi mmaliza kabisa. Hapo sasa tutakwenda sawa. Wacha tufanye kazi.
Naam.
Habari za saa hizi?
Nzuri.
Haya, sasa Sapna.
Nakuja nataka unisaidie jambo dogo, lakini kwa mie ni kubwa.
Haya, jambo gani tena hilo?
Nataka uniandikie karatasi hizi tatu kama talaka ambazo zikienda hizo hazina tena kurejea. Lakini uziandike kwa harufu kubwa, kwa lugha ya Kiingereza. Mwanifahamu? Karatasi ya kwanza iandike tushakufumania. Karatasi ya pili iandike watuharibia maadili. Ya tatu andika tukupeleke polisi au tupe pesa.
Dongo bwana. Sasa hilo si jambo dogo tu.
Najua kwa ndogo ndio maana nikalileta kwako, kwa sababu wewe uliposoma umefika angalau OS. Si hatufika huko.
Ah, basi usijali. Acha niende ndani nikakuandikia alafu nakuletea.
Sawa. Jikaze kaze.
Dongo bwana wewe.
Maelimu yasaidia. Nisingehangaika saizi. Lakini tulikuwa tukiambiwa tusome, ukisema wavielewa wanapumbazo.
Hi. Hello.
Hai.
Hai hai.
Yes. How can I help you?
Bwana, sio utongo wavo hatutambui. Lakini mwongozo upo.
Shika babana.
Ya kumbe mzungu kiburi sana hadi.
Tena una kiburi.
Kwa kuwa zungumza kizungu.
Mimi sina kiburi hata kidogo. Mimi Mswahili kuliko wewe. Hebu tuzungumze Kiswahili hapa, tuelewane vizuri.
Sio tushakukamatia. Hapa hatuondoki mpaka utupe pesa au twenda kushitaki.
Kushtaki kuhusu nini kwanza?
Tukufumania na huyu mtunke. Huo ni udhalilishaji na lazima uwajibike hapa.
Huyu mkangu halisi.
Ndio.
Kabisa. Penzi, hebu chukua cheti ya ndoa yetu. Njoo nalo. Aha. Wewe machokodo. Soma hapa. Na macho makubwa kusoma vizuri sana. Hebu soma. Vipi? Nasemaje, mbona kimya hivyo?
Ni mkewe.
Mke. Mke kweli?
Kwambie kitu. Usifikirie kila mgeni anakuja hapa Zanzibar hajui kisheria. Mimi nishamwajua vizuri official. Na clear. Kwambie kitu. Sasa hivi naenda kuwashtaki wewe na huyu. Tunaenda mahakamani. So umejaribu kunizalilisha mimi. Twende mpenzi, jiandae. Tunaenda na hawa.
Haya, ukishatushitaki sisi tunataka kulipa nini? Sio kijio chetu cha tupiga shenga. Hivi vivazi huvioni? Huyu sijui kamba hafu si hafu.
Tusamehe.
Mume wangu, achana nao hawa. Wana shida tu nahisi. Ndio maana wanafanya vitu vilivyokuwa havina hata maana. Tuanze ndani.
Weye. Weye.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.